Hakuna kiongozi duniani ambaye atakuja awa anawapa hela mfukoni. Hata kwenye maandiko matakatifu yanasema na asiyefanya kazi na asile, na asipokula maana yake atakufa.
Anaitwa John Pombe Magufuli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ailaze mahali yake, ailaze roho yake mahali pema peponi. Kiukweli alikuwa ni moja la jembe ambalo ni jembe mpaka sahii ambalo halijatokea Afrika ama halijatokea duniani mzima, kuwa na rais ambaye ako na misimamo yake na kuwa na rais ambaye yapenda watu wake na kuwa na rais ambaye ameweka nchi yake mbele kuliko chochote kile.
Mimi nachukia wezi, na kwa kweli wezi watakoma tu, awe mwizi wa Tanzania, awe mwizi wa Ulaya, awe anatoka West, East, South, mwizi ni mwizi tu, lazima waule wachuya. Kwa hiyo tutaendelea kubana mianya yote ambayo wenzetu wamekuwa wakiitumia na kulifanya taifa hili kuwa taifa la usindikizaji na kuwa taifa la maskini. Nimeeleza mengi ndugu zangu kwa jinsi tunavyodhulumiwa, saa nyingine kwa kutumia baadhi ya watendaji wetu wachache ambao sio waaminifu walioko ndani ya serikali kwa kusaini mikataba ya ajabu ambayo hata mababu zetu waliokufa miaka 500 iliyopita wasingeweza kusaini mikataba ya namna hiyo.
Kwa mtizamo wangu nafikiri hatu hawajafanya haki ama hatujatenda haki kama watu wa Afrika kwa kunyamazia ino story, kwa sababu Magufuli alikuwa mmoja wa rais ama mmoja wa kiongozi ambaye alikuwa na sifa zake ambazo hakuna rais ambaye alitangulia ama hakuna rais ambaye yuko kwa madaraka sahihi ambaye ako na sifa kama alizokuwa nazo Magufuli.
Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazija.
Mtu wa watu, mtu wa kuweka watu wake mbele kuliko chochote kile. Lakini huwa wanasema wenyewe wa Afrika ama Waswahili husema kwamba kwenye miti siku zote hakuna wajenzi. Yani kule ambako Magufuli alikuwa na rule, bado vile vile utapata kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanamkashifu na kusema kwamba Magufuli ni mbaya. Wakati Kenya 254 una watu ambao ama kunao baadhi ya watu wa siasa, yani wanasiasa ambao walikuwa wakipiga kampeni wakati huo, walikuwa wanatumia jina la Magufuli ya kwamba nitaungana na Magufuli ili kumake sure ya kwamba nimeongoza nchi sahihi kama vile ambavyo Magufuli yaongoza Tanzania.
Tuna gesi nyingi, lakini Kenya wanahitaji gesi. Sasa badala ya kuagiza thousands and thousands miles away from East Africa, waje wanunue hapa hiyo gesi. Na ndio maana tumeagiza mawaziri wa nishati wa nchi hizi mbili pamoja na wahusika wote na wataalamu wao wakae wapange modalities ya namna Kenya itakavyokuwa inanunua gesi kutoka Tanzania. Tusipolitumia vizuri hili ziwa, Ziwa Victoria, haliwezi likaleta faida kwa Uganda, haliwezi likaleta faida kwa Tanzania, lakini vile vile haliwezi likaleta faida kwa Kenya. Kwa sababu chukua ile 5% tu ya maji yaliyoko Kenya, halafu watengeneze meli, ile meli iwe inazunguka ndani ya 5%. Inawezekana hata mahali pa kutia nanga hizo meli patakosa. Sasa tukipanua wigo katika kujenga uchumi wetu kwa pamoja, meli zikawa zinatembeleana na watu wakafanya biashara, population ya watu walioko around Lake Victoria, tutapata faida kubwa sana, kwamba mtu akiharibu Kenya asitafute kisingizio, sheria za Kenya zitatumika, atashughulikiwa hivyo hivyo. Mkenya akiharibu Tanzania kwa kisingizio kwamba yeye ni Mkenya, atashughulikiwa kikamilifu hapa hapa Tanzania kwa sheria za hapa. Hii inasaidia wahalifu wasiwe na excuse ya kukimbilia mahali fulani na kwenda kujificha. Na ndio maana hata mtu akikosa kule akahukumiwa, kuna wengine wamehukumiwa ije miaka jela maisha hivyo hivyo, na mimi napongeza tu, ili mradi hakuna uonevu, na mimi nafikiri hili ni lazima tulifanye kikamilifu. Lakini kikubwa ni kwamba tunataka tujenge nidhamu, watu wetu wafanye biashara free, pasiwepo na matatizo yoyote, na sisi twende mbele. Tumechaguliwa na wananchi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi.
Uchumi wao.
Tunataka kuhakikisha ya kwamba tuko na amani, na amani haitapatikana tukiwa na tunajua watu wetu wengi, the majority ni watu wazuri sana, wataka kufanya biashara, wataka kutembea, wataka kulima. Watu wetu wengi ni wazuri, lakini pia sisi ni watu practical. Tunajua kati yao kuna Wakenya wabaya. Patikana akiwa amefanya hatia Tanzania, atachukuliwa hatua kulingana na sheria za Tanzania. Mtanzania akipatikana amefanya hatia upande wa Kenya, atachukuliwa hatua kulingana na sheria za Kenya. Na sana sana wale ambao hatuna nafasi na hatutasamehe ni wale magaidi ambao wanafikiria wanaweza kucheza na maisha ya wananchi wetu.
Magufuli ni jamaa vile vile pia ambaye alipigwa vita sana, alipigwa vita sana kwa njia mbili au tofauti, na hata ikafika wakati akaambiwa hajui Kizungu, akaambiwa kwamba yeye ndio maana hataki kusafiri kwenda nchi za uzunguni, na akaambiwa hiyo ndio sababu ya kwamba yeye hataki kutoa speech zake ama hotuba zake Kizungu kwa nchi yote ile ambayo atafika, na vile vile pia akaja akawajibu swali hilo nalo pia.
Mimi nilipoingia madarakani nikaanza kutoa hotuba zangu kwa Kiswahili, niliambiwa sijui Kiingereza, wala sikujali. Huyu hajui Kiingereza, kana kwamba kujua Kiingereza ndiyo maana yake kusoma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimekaa miaka 3 nikisoma masomo yangu ya sayansi. Chemistry na mathematics zote zilikuwa zinaandikwa kwa Kiingereza, lakini mtu akasema sijui Kiingereza. Nilipofanya thesis yangu, tena by thesis, the thermal decomposition kinetics of the lanthanide oxalato halides, na nikakaa mwaka mzima Uingereza, sijui nilikuwa nazungumza Kisukuma kule.
Magufuli siku zote pia naye hakuwa mtu wa kubebwa sana na wazungu, wala hakuwa mtu yoyote yule, hakuwa mtu ambaye anashinikizwa kufanya uamuzi wake na watu ambao wako nje ya nchi, yani wazungu kwa ufupi. Na hivyo basi wakati wa COVID-19, yani corona ilipoingia, Magufuli aliweza ama Magufuli alikuwa mmoja wa rais peke yake ndani Afrika ambaye alikataza mpaka wananchi wake kuvaa barakoa ama kutumia machanjo ambayo yalikuwa yameenekezwa na wazungu ili wajichanje kwa minajili ya kwamba waweze kujikinga kutokana na ile ugonjwa ambao ulikuwa haujulikani umetoka wapi wala unaenda wapi.
Ndugu zangu, nchi nyingi zimeanza kuvaa barakoa.
Tumsikilize pia.
Nchi hizo ndizo zinaongoza kwa watu wengi kufa, wengi maelfu. Sijasema msivae barakoa wala msinikoti vibaya, lakini kuna barakoa zingine sio nzuri. Nataka niwaambie huu ndio ukweli. Mtaletewa barakoa zingine ambazo ndizo zenye matatizo. Mimi ni kiongozi wenu, ninajua mengi. Ni lazima niwaambie ukweli. Ukitaka kuvaa barakoa, kavae zilizotengenezwa na Wizara ya Afya. MSD wanatengeneza barakoa. Ukishindwa za namna hiyo, shona yako mwenyewe. Kachukue kitambaa, hata kama nilikanga likunja hata mara tano. Nawaambia ndugu zangu, mimi ni mwenzenu, ninaifahamu hii ni vita, na ndiyo maana mtaona wagonjwa wengi ambao wameathirika na magonjwa haya ya korona wako mjini. Vijijini kule Itabagumba kwa Mheshimiwa Jaji Mihayo hawapo wanaovaa barakoa, na ndiyo maana hawaathiriki. Nilikuwa namwangalia Jaji Mihayo hapa amefunika pua yake na mke wake mpaka nilishindwa kuwaelewa mwanzoni. Lakini maandiko yanasema kila atakayetaka kujiokoa nafsi yake ataipoteza. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa.
Kutokana na alichokipanga Mungu, naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili. Nimemshukuru sister hapa hajavaa, lakini wenzake wawili wamevaa. Nikasema sasa kama hawa viongozi ndio wanataka wanatueleza kila siku tumwamini Mungu, vipi leo? Mungu anaweza. Mama yule profesa, hebu simama mama wakuone. Huyu ni profesa, ni msomi.
Magufuli alikuwa rais wa wanyonge, rais wa wafungwa, rais ya watu ambao hawajiwezi, na Magufuli kamwe kabisa hakuonekana na upendeleo kwa watu ambao walikuwa tayari wamejidi advance, yani watu tayari ambao walikuwa matajiri. Magufuli hakuwa mtu mkabila wala hakuwa mtu ambaye alikuwa anaweka watu kutoka upande wa kwao kwenye serikali. Magufuli alikuwa ni mtu ambaye yataka Tanzania nzima iweze kufunguka ama Tanzania nzima iweze kuwa pamoja. Magufuli ni mtu ambaye kamwe kabisa hakuweza kusafiri nje ya nchi yake, ambavyo tunaona sasa marais wengine wa East Africa ambao mwezi miezi miwili kumaliza kwenye nchi yao inakuwa ngumu sana. Magufuli ni mtu mwenye alikuwa na sifa zake, ni mtu ambaye ameongelelewa miaka yote hiyo, lakini mpaka leo watu wanamkumbuka, na bado naweza nikasema kama KG Chipande hapa ya kwamba bado hatujamaliza zile sifa za Magufuli, kwa sababu ni mtu mwenye sifa nyingi nyingi zaidi sana kiukweli. Na kwa sababu kwa KG Chipande hatujaongelelea hili swala lote zima la Magufuli, tutakuja siku moja hapa ili tuje tuongelelee moja mbili mpaka mwisho, kwa sababu kiukweli kabisa alikuwa kipenzi cha Watanzania na sio Watanzania peke yake, lakini mpaka vile vile Kenya, Uganda walikuwa wanampenda Magufuli kwa vile vitu ambavyo alikuwa anafanya. Watu wengi sana mpaka sasa hii hawajaamini ya kwamba Magufuli alikufa na Mungu wake, lakini wanaamini ya kwamba kulikuwa na mkono wa mzungu ambaye alilazimisha ama alifanya kitu mpaka Magufuli akapotea. Najua inatonesha vidonda vya wale ambao walikuwa wamepatwa na donda kubwa sana kumpoteza Magufuli, lakini kitu tasema ni kwamba Mwenyezi Mungu ndio anayeumba na Mwenyezi Mungu ndio anayechukua. Tunajua kabisa alikuwa kiongozi bora, alikuwa kiongozi mshupavu, kiongozi hatari sana na kiongozi mwenye msimamo wake sana sana sana, especially ikija masuala ya Tanzania kwa umoja. Lakini kwa sababu ashaenda, hatuna budi kushukuru Mwenyezi Mungu na kuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu ili aweze kumsamehe yale makosa ambayo alikuwa yayafanya, ambayo hayakuwa hadharani, tuliokuwa hatuyaoni, aweze kumsamehe na kumwelekeza palipokuwa pema. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this.
Kuchukua tahadhari, lakini pia kujifukizia, msikuzalau. Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo mtindo. Huwezi ukamuona mbuzi. Ninyi wachungaji mmeshawahi kuchunga? Umeshawahi kuona hata ng'ombe anakosea? Au mbuzi? Au kondoo, hata nguruwe au mnyama yoyote? Lakini tunaambiwa sisi wa Tanzania tuwe tunakosea mahali penyewe. Ni ujinga, ni upumbavu. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali wa Tanzania tujitambue, tumuogope Mungu, tujirekebishe. Haya mambo ya kukopi kopi, tutakopi na ya ajabu. Na saa nyingine wanaleta kwa michango michango wanasema tutakusaidia hiki. Kumbe hata hayo wanayotusaidia ni mali zetu zimetoka huko. Unajua lazima tujanjaruke basi, tujitambue ndugu zangu wa Tanzania. Tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe.